Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Niwakaribishe katika kipindi chetu cha unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka nizungumzie mivuto ya biashara kinyota. Mivuto ya biashara ipo mingi sana, na mivuto ninayotaka kuizungumzia ni mvuto misafi yenye kuweza kuleta wateja kwenye biashara yako. Ipo mivuto mingi ya kuweza kuchoma kwa masaa, na ipo mivuto ya kuweza kujifusha, na vile vile ipo mivuto ya kuweza kuogea. Na mivuto hii unaweza ukaitumia kwa masaa kama unaweza, na vile vile huenda ukaitumia mingine bila kuweza kutumia masaa. Mivuto hii mara nyingi inatumika pale mtu anapofungua biashara yake kwa mara ya kwanza, na vile vile pale ambapo ameshafungua biashara yake tayari na biashara yake haifiki wateja au wateja hawafiki kwa wingi au hawanunui bidhaa kwa wingi. Kwa hiyo biashara yako unaweza katika biashara yako ukaamua we mwenyewe ni muda gani ambao pia unaweza ukajiwekea mvuto au ukachoma au ukatumia kwenye biashara yako, iwe ni mshumaa au iwe ni mafusho ya kinyota. Ninaposema mivuto misafi ni mivuto isiyo na madhara yoyote kwako kwenye biashara yako na hata kwa wengine ambao ni ndugu au jamaa zako. Faida tunayoipata kwa kutumia mivuto hiyo ni kupata ongezeko la wateja, ili uweze kupata wateja wengi kwenye biashara yako na uweze kupata faida kubwa, ili uweze kuendeleza biashara zingine au kufungua biashara nyingine. Na kwa kufanya biashara yako iweze kuwa na uhakika wa kuingiza kipato kikubwa. Mivuto hii inaweza kuwanufaisha wengi, na hata watu wengine wakiona hivyo kwa wenzao, kuna wateja wengi wao huweza kutamani, japo wanakuwa hawawezi kuelewa ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya au wakatumia ili kuweza kuleta ongezeko la biashara. Na vile vile baadhi ya watu wengine huwa wana chuki katika biashara zao baada ya kuona watu wengine waliokaa nao karibu kibiashara wakifanya biashara na kuweza kupata faida au kuweza kupata wateja wengi. Na kuna baadhi ya watu wengine huwa hawajengi chuki wanapoona mtu mwingine anafanya biashara kubwa, badala yake hutamani angejua au angefahamu ni mbinu gani ambayo mwenzi wake ameitumia ili kuweza kupata wateja wengi. Na vile vile mivuto hii kama nilivyosema ni mivuto ambayo inatakiwa iwe inaeleweka. Yaani hakikisha unapotafuta mvuto wa biashara yako, hakikisha unajua masharti. Kuna mivuto misafi ambayo haina masharti na mivuto michafu ambayo ina masharti. Kwa hiyo mimi nasema kwa mtu ambaye anahitaji mivuto hii ni vizuri akaweza kuuliza mapema, kwa sababu kuna baadhi ya mivuto ya biashara inakuwa na matatizo mengi, inakuwa na madhara. Na kama nilivyosema kwamba wengine nyota zao pia zinaweza zikawa juu na akawa na mivuto ya biashara zaidi, na nyota zingine zinakuwa ziko chini au zingine zinakuwa zimefungwa kibiashara na kuweza kuharibiwa, mtu kushindwa kupata wateja au kuuza bidhaa kama unatembeza bidhaa au unatafuta wateja. Kuna wengine wanazunguka kutafuta wateja kwa ajili ya kuuza bidhaa zao, vile vile wanashindwa kuziuza. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wanaweza wakatumia ile mivuto ya kutembea nayo. Na wale ambao wako kwenye maframe wanaweza wakatumia mivuto misafi ya kuweka kwenye frame zao, na zingine wakatumia kuogea, na zingine kuchoma, au zingine kuweka katika frame zao. Kumbuka ninachokutahadharisha nacho katika mivuto hii ya biashara ni kutokuwa na tamaa ya kuweza kupata mivuto ambayo ina madhara, hasa mivuto yenye masharti makubwa. Mivuto hiyo ipo na ina madhara makubwa kama mtu hatakuwa makini na hilo. Na vile vile kwa wale wanaopenda kupata kwa haraka, yaani kupata mali kwa haraka au biashara kwa haraka, ni watu ambao nawatahadharisha sana kwa kuweza kulijua hilo kabla hujaweza kujiingiza kwenye matatizo.
Na vile vile kwenye upande wa mivuto kuna mivuto ambayo ni ya dawa za asili pia ambazo zina nguvu za kuweza kuvuta wateja wengi, hazina madhara. Na kuna vitu vingine vya bahati kama vile pete, mishumaa kwenye biashara. Hivi ni vitu visivyo na masharti wala madhara yoyote. Madhara nikisema hivyo ni kila mtu anajua namna ya utafutaji wake, na inabidi uweze kujua madhara unayoweza kuyapata ikiwa utakurupuka kufata mivuto ambayo ina matatizo makubwa. Mivuto mingine inaweza kuwafanya watu wakapata mali nyingi katika maisha yao, lakini baadaye wakipoteza maisha yao zile mali zinapotea. Kwa sababu wale wanaorisi zile mali au wale wanaobaki wanakuwa hawawezi kujua ile mivuto ilikuwa ni mivuto misafi au ilikuwa ni mivuto michafu. Na mara nyingi mivuto michafu ina masharti ambayo unapokuwa umekosea mali zinaondoka, au unapokuwa umekufa mali zako zinaondoka. Ni tofauti ya mivuto michafu na mivuto misafi, au mivuto yenye masharti makubwa yenye madhara makubwa kwa familia yako au kwa ndugu zako. Na kuna mivuto ya kawaida ambayo unaweza ukaitumia bila kumdhuru mtu yoyote na bila kupata tatizo wewe mwenyewe. Ni kitu ambacho kinaeleweka na kinakuwa kinafahamika na watu wengi. Niwakaribishe katika vipindi vyetu vijavyo tena, na vile vile karibuni katika ofisi zetu zilizopo Kifuru, karibu na shule ya msingi Kifuru, na ofisi yetu iko barabarani kabisa, huwezi kupotea. Ili kuweza kupata huduma zetu, tupigie simu inayopita hapo chini kwa maswali mbalimbali, tafsiri za ndoto, tupigie ili uweze kupata maelekezo jinsi gani unaweza kupata majibu yako. Na mimi sio mwingine ni Mnajimu Kuluthum, niwakaribishe tena.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.